Ubaya ubwela.
Mwananchi la leo linaandika ukomo na elimu nafasi ya ubunge vyazua mjadala.
Namtoibu.
Sasa rasimu ile kama mnakumbuka ya katiba ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliongozwa na Jaji Joseph Warioba ilipendekeza ukomo wa ubunge uwe vipindi vitatu vya miaka 5 kila kimoja.
Vitatu.
Vitatu.
Vipindi vitatu.
Yaani baada ya hapo wewe
Baada ya hapo mbunge utakuwa una sifa ya
Tulia.
tulia, anakuja mtu mwingine.
kugombea tena, tupishe.
Hii nchi ni kubwa. Sema wewe
Huwezi kuhofu namna.
Miaka 30 umeingia kama chumvi, unaondoka kama wasila.
hii nchi
Kuna mbunge mmoja nimemsikia anasema mimi hamniwezi, mbunge miaka 20 hapa. Nikasema huyu hakutoa. Huyu kwanza yeye mwenyewe atakiwa resign.
Yaani anasema nyinyi mimi hamniwezi.
Yaani ameshakuwa tayari ameshaingia kiburi cha uongozi.
Ashapoteza mpaka mvuto.
Ameshaona yani yeye anamiliki nao. Yaani ile jimbo ni mali yake. Yaani kuna wabunge wanadhani kama majimbo ni mali yao. Yaani wao huwezi kuambia kitu. Yaani
Kasemaje?
ili jimbo mimi miaka 20 niko hapa mniambie kitu.
Sitaona this time.
Haya.
Nikasema hata kama anafanya mema imetosha.
Imetosha.
Hata kama una mazuri kiasi gani.
Umemsikia juzi juzi huyo?
Ndio. Hata kama uwe na mazuri kiasi gani.
Na
Huwezi kuwa na kauli hizo.
Hata kama yani unajua Zembwela.
umemkumbusha lakini kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi.
Ndio hapa sasa namwambia ndugu yangu ndio mwaka huu.
Ndio unamwambia sasa. Mwaka huu unasema miaka 20 wewe.
Sasa subiri.
Vipindi vina ndio kuna kitu ulikuwa unaniambia.
Miaka chumvi tukubaliane. Huu sio
Ngoja turudi.
Kurasa za magazeti.